Wajadtu imra'atan tamlikuhum. Wanawazuoni wa lugha wanasema atankiru huna litahqir, kaweka nakira. Nakira ya hapa inajulisha namna gani Hudhud alivyomdharau yule bibi Balqis. Kamdharau mwanamke tu anakuwa kiongozi wao. Tamlikuhum, na hakusema tamliku ahla al-Yaman, anawamiliki watu wa Yemen. Kasema tamlikuhum, ameabir kwa dhamiri al-ghaiba. Kwa nini? Ihtiqaran lishanihim, vile vile kawadharau na wao wanaume wazima wanaongozwa na mwanamke. Kisha anasema wautiyat min kulli shay, cha ajabu amepewa kutokana na kila kitu. Hakusema wautiyat kulla shay, lianna alladhi yamliku kulla shay'in huwa alwahid, kwa sababu anayemiliki kila kitu ni mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Lakini amesema yule mfalme Balqis pia amepewa kutokana na kila kitu, kutokana na yale yote anayohitaji mfalme katika ufalme wake. Sio hilo tu, walaha arshun adhim, na ana kiti cha enzi, kiti adhim, kiti cha kimataifa, kiti cha thamani. Yani anaipamba kiti cha Balqis kana kwamba hata kiti chako wewe Suleiman hakiwezi kikafikia kiti cha Balqis. Baada ya taarifa hizi, walioshuhudia mbele ya mahakama ya Nabii Suleiman wanamuona Hudhud anapofikisha taarifa ya tatu, uso wake unabadilika. Uso umebadilika, unakuwa mwekundu. Faghadhiba alhudhud, akawa anatoa taarifa zinazofuata kwa hasira ya hali ya juu, kwa masikitiko ya hali ya juu. Kipi kilichomkasirisha bwana huyu na yapi aliyoyatamka bwana huyu? Akasema wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Cha ajabu, mwanamke yule Balqisi, mfalme yule, na watu wake wote wote wanaisujudia jua kinyume na Mwenyezi Mungu. Faghadhiba alhudhudu lillah, akawa Hudhud mwenye kukasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kumbe katika ulimwengu huu kuna watu ambao hawamjui Mungu, wanaisujudia jua. Ghadhiba alhudhudu lillah, amekasirika Hudhud kwa ajili ya Mungu. Ndugu Muislam, katika maisha yako mara ngapi na wewe umekasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Mara ngapi umechukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Mara ngapi unaposikia Qur'ani imedhalilishwa ukakasirika? Mara ngapi uliposikia Muhammad ibn Abdullah amedhalilishwa ukakasirika? Mara ngapi ulipoona watu wanakwenda kwa washirikina na kumsahau Mungu ukakasirika? Wallahi alazim, kuna baadhi ya watu hawajawahi kutoa machozi kwa uchungu isipokuwa wanapofiwa, wanapoibiwa, wanapoingiliwa na majambazi, gari yake inapodondoka analia. Lakini kwa ajili ya Mungu la, walau marra, hata mara moja hajawahi akakaa akatafakari akatazama mbingu jinsi gani ilivyoumbwa, mwisho wake uko wapi, bahari ilivyo inakuja inafika stage sasa inarudi tena huko huko. Nani anaizuia? Nani yote kayatengeneza? Machozi yakamwagika kwa ajili ya kumkumbuka Rafi'u samai bila amad. Ni wachache wachache. Alhudhudu khairun minhum, Hudhud ni bora kuliko watu kama hawa. Lianna alhudhuda ghadhiba lillah, Hudhud anakasirika kwa ajili ya Mungu, anasikitika. Mfalme Balqis na watu wake wanathubutu kuisujudia jua kinyume na Mungu. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kibaya zaidi shetani anawapambia amali hiyo, wanazidi kuona jua ndiye Mungu mkuu. Fasaddahum ani sabili fahum la yahtadun, na amewapotosha kisawasawa na njia iliyonyoka, sidhani kama wataongoka. Ndugu Waislam, Hudhud hivi sasa anamsifu Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Takriban mamilioni ya Waislamu wa zama hizi, Hudhud ni bora kuliko sisi.
Anasema alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhabaa fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Wana nini hawa? Wanamsahau Mungu ambaye anayeotesha mapunje pindi mkulima anapopanda, na anayejua yaliyojificha na yaliyokuwa dhahir. Ayatu sajida ndani ya Qur'ani tukufu, aya zinazozungumzia sujudu tilawa, zile zinazoitwa sajdatu tilawa, ndani ya Qur'ani juzu 30 zimekuja mara 15. Yanbaghi likulli muslimin an yaqra'aha idha qara'aha an yasjuda lillah. Anapaswa kila Muislamu anaposoma aya hizi za kusujudu adondoke kifudifudi kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu mtukufu, ambaye hudhudi kama mnyama ndege mdogo amejua uzito wake na utukufu wake. Ndugu Waislamu, kuna swali muhimu lazima tujiulize. Kwa nini Hudhud hakumsifu Mungu? Hakusema wana nini Balqis na watu wake hawako tayari kumsujudia Mungu aliyeumba mbingu saba pasina nguzo? Kwa nini hakusema hivyo? Au hakusema Mungu mfalme mkuu wa dunia, au Mungu aliyeumba kila kitu, au Mungu asiyesinzia na asiyelala, au Mungu asiyezaa na asiyezaliwa? Hakutoa sifa zake. Ana sifa nyingi sana, hakutoa sifa aliyozungumzia hiyo moja tu. Kwa nini hawako tayari kumsujudia Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anayepanda kinachooteshwa? Maulama wanasema abara anillahi fima ya'rifuhu huwa, alimuelezea Mwenyezi Mungu kadri ya akili yake anavyomjua, kwa sababu riziki ya Hudhud inapatikana katika ardhi, kinachopandwa yeye anadokoa na kukichomoa pasina kukosea shabaha lake. Sasa anashangaa uwezo wa Mungu kwamba si mimi peke yangu mwenye uwezo wa kuchimbua kilichopandwa, kumbe yupo ambaye ana uwezo mpaka wa kuotesha na kuitia uhai. Akamsifu Mungu kwa uwezo huo mkubwa aliyokuwa nao. Ndugu zangu Waislamu, Hudhud, Ibn Abbas anasema inna Allaha jalla fi ulah jammala alhudhuda, au inna Allaha ta'ala qawwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema alizompa huyu bwana mkubwa Hudhud ni pale alipomjaalia macho yaliyokuwa makali kabisa. Anasema inna Allaha ta'ala a'ta al-hudhuda quwwatan fi basarihi bihaythu yara al-ma'a fi al-ardi ala bu'din walau kana al-ma'u fi sukhuni al-ardi. Mwenyezi Mungu neema aliyompa Hudhud alimpa macho makali. Ana uwezo wa kupaa Hudhud akafika katikati ya hewa mawinguni huko, na akapiga jicho lake kama dorubini, akaitazama ardhi vizuri na akajua katika ardhi kuna nini. Pale pana tanzanite, pale pana almasi, pale pana maji. Na ndio Suleiman mara nyingi alikuwa akimtumia kwa kazi hizo. Anamwambia tazama katika eneo hili wapi nitapata maji matamu. Hudhud ni kiasi cha kupaa juu na kupiga jicho lake kama fundi saa, alafu kupata matokeo. Anarudi na kugonga pale, hapa chimbeni. Majini wanakuja na wanachimba pale kisima. Mmoja katika watu wa Khawarij alileta ubishani kwa Ibn Abbas. Alimwambia, ya Ibn Abbas, idha kana alhudhudu hadda albasari ila hadhihi ad-darajati falimadha la yara alfakha alladhi yunsabu lahu fayaqa'u fihi. Ikiwa Hudhud ana macho makali kiasi hicho kama unavyosema ewe Ibn Abbas, kwa nini sasa watoto wadogo wanapotega mitego yao Hudhud huwa ananasa kwenye tundu? Ana macho makali mpaka ana uwezo wa kuona chini ya ardhi kuna nini. Sasa mitego ya watoto tu Hudhud ananasa. Hebu weka wazi Ibn Abbas. Lakini angalia habru hadhihi al-umma, mwanawazuoni mkubwa katika ummati Muhammad, nini anajibu? Anasema ya haulai ala ta'lamuna annahu idha nazala al-qadaru amiya al-basar, enyi watu hamjui kama ahadi ikisha kuja Macho hayana nguvu tena. Hudhud anaponasa katika tundu la mtoto, maana yake ndio mwisho wake wa kuishi duniani. Watoto wanaweza kumchinja, ndio anakufa tena. Sasa hamjui kwamba kadari ya Mungu, ahadi ya kifo ikishafika kwa mtu, hata awe mjanja na anaona kiasi gani, lakini lazima macho yake pale yakose nguvu, ili mradi sababu ya kifo iweze kumpata. Ndugu Waislamu, Hudhud jina lake kama alivyosema Al-Hasan alikuwa anaitwa Ambar, na ndiye wanyama waliokuwa wakiishi katika zama za Nabiyullahi Suleiman, na alikuwa Suleiman akiwatumia katika kazi zake. Kuna wanyama wengine wa ajabu, annamlu, sisimizi. Kumbuka Mwenyezi Mungu alipotuelezea katika suratu An-Namli, alipotufahamisha Suleiman alipojiandaa na safari, akatoka akiwa juu ya farasi, yeye na wafuasi wake, yeye na wakubwa wake katika serikali yake. Ndege wametanda juu kumfunika kutokana na jua, majini kulia na kushoto wanamlinda mabodyguard, mbele kuna viumbe wa ajabu wanaangalia usalama wa Nabii Suleiman. Malikia wa sisimizi anasikia sauti nzito, farasi, kikosi cha Suleiman, msafara wa Suleiman. Haraka kabisa aliwazindua wenzake akawaambia, hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Alipofika katika kijiji cha sisimizi, malikia wa sisimizi Mujahid ibn Qatada, moja katika wanawazuoni wa Kiislamu, wanasema malikia wa sisimizi jina lake alikuwa anaitwa Harsu, katika ukoo wa Banu Ash-Shaysani, na alikuwa kiguru, na ndiye alikuwa malikia wa sisimizi wote katika wafuasi wa Nabii Suleiman. Ndugu zangu Waislamu, aliwazindua wenzake akawaambia, enyi sisimizi wenzangu, jitahidini mujifiche, hakika msafara wa Suleiman unakuja, asije akawaponda na akawakanyaga hali ya kuwa hajui. Kwa nini sisimizi aliwazindua sisimizi wenzie? Ndugu Waislamu, ulama wa Kiislamu wanasema alikuwa anachunga uhai wao. Hakuna kiumbe ambaye yuko tayari kufa, sote tunapenda kuishi, na ndo maana yule sisimizi akawaambia sisimizi wenzie, jificheni haraka, tokeni njiani, msafara wa Suleiman unakuja, msije mkapondwa na kukanyagwa pasina wao kujua. Cha ajabu, sisimizi anajua Suleiman ni mwadilifu, hawezi akawaua kwa maksudi, na ndio maana akasema kwa kuwa ni viumbe dhaifu wadogo sana, asije akawakanyaga kwa bahati mbaya mkakosa uhai, kwani Suleimani hawezi kuua bila ya makosa. Ndugu Waislamu, Suleiman akasikia sauti ya yule sisimizi, akasimamisha msafara wake. Fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasamu huku akicheka kutokana na kauli ya yule sisimizi, jinsi gani alivyokuwa akiwajali sisimizi wenzie. Akapata mafunzo hapa Suleiman kama mfalme. Malikia wa sisimizi anajali uhai wa raia wake na kuwapenda. Namna gani na mimi nitakuwa mnyenyekevu kwa raia wangu, na namna gani nitachunga uhai wao. Akapata somo kupitia kwa sisimizi yule. Kisha Suleiman akaelekea kwa Mungu tena kumshukuru, akasema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Ewe Mungu, nisaidie niweze kukushukuru vizuri, nizifikishe shukrani zangu za dhati kwako wewe, nisaidie juu ya ibada ya kukushukuru wewe, ili uniridhie juu ya neema ulizonipa mimi na wazazi wangu, na unijalie niwe miongoni mwa watu waliokuwa wema. Ndugu Waislamu, Nabii Suleiman alayhi salam mmoja katika masiku alitoka na wenzake, namaliza khutba, kwenda kuomba mvua. Alifika sehemu, alimkuta sisimizi mmoja amelala chari, miguu yote miwili, Na mikono kanyanyua mbinguni, anatamka maneno mazito kabisa, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahurumie na wao, awape maji. Anasema, ewe Mwenyezi Mungu, usituadhibu kwa maovu ambayo yanayofanywa na wanadamu na majini. Hakika sisi ni viumbe dhaifu, sisimizi. Tunadiriki kukufa na kupata tabu kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Ewe Mwenyezi Mungu, usiwatazame hawa waovu, tutazame sisi tuliokuwa wachache wa madhaifu wa nguvu. Suleiman akaambia watu wake, irji'u faqad suqitum biduai ghairikum, jamani turudi, hakuna haja kuomba dua hivi sasa, mvua itashuka kwa dua aliyoomba sisimizi yule. Ndugu Waislamu, turudi kwa Suleiman na Hudhud. Baada ya Hudhud kufikisha taarifa zake sahihi, akiwa anajiamini kiasi cha kutosha, kwa kinywa kipana, kwa ushujaa wa hali ya juu na ufasaha uliokuwa mzuri kabisa, Suleiman alizipokeaje taarifa za Hudhud? Aliamuru jeshi lote lifunge safari waende wakaivamia Yemen. Alifanya nini kama kiongozi? Kipi kilichotokea? Yalikuwaje majibu ya Suleiman? Alifanya nini kama nabii wa Mungu? Sanaarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allahu taala. Tutakuja kuzifahamu katika khutba inayokuja insha Allahu taala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam inna adhabaha kana gharama. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة. Balqis anatoa amri kwamba kikao cha dharura, haraka tukutane. Wakubwa wote wanarudi. Sikiliza Balqis anawaambia nini wenzake. Ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim, enyi viongozi wenzangu, enyi waheshimiwa, hakika yangu siku ya leo nimeletewa kwa kutupiwa tena kitabu kitakatifu, barua takatifu. Allahu akbar! Anasifu barua ya Suleiman kwamba ni takatifu. Samai buruja waja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah huwa awwalun huwa akhirun huwa zahirun huwa batinun Laisa aluyunu tarahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa qaidana Muhammadan rasulullah al-ummiyu alladhi allama al-mutaallimin al-yatimu alladhi ba'atha al-amala fi qulubi al-ya'isin al-faqiru alladhi qada safinata al-alami al-ha'irati ila shati'i Allahi rabbil alamin. Fajazaka Allahu anna khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Amma ba'du, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ninakuhusiani pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad kunna ala maw'idin ma'a nabiyillahi Sulaimana walhudhud. Kama upo sambamba na mimi, Ijumaa iliyopita tulikuwa tunashuhudia ripoti za ndege Hudhudi pindi alipokuwa akiwasilisha mbele ya mfalme nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman ibn Daud. Ndugu Waislamu, kama unavyokumbuka, Hudhudi pamoja na ufasaha wake na ushujaa wake na namna alivyokuwa akijiamini, baada ya kufikisha ripoti yake, Suleiman alifanya nini kama kiongozi na kama nabii? Aliamua kuamrisha wanajeshi wote waende wakalivamia nchi ya Yemen, mkoa wa Saba, waende wakamwonjeshe adhabu Bibi Balqis pamoja na viongozi wenzie kwa sababu ya kumwamini Hudhud. La, pamoja na kwamba anamwamini, kamlea mwenyewe na anamuelewa vizuri, lakini kama kiongozi na kama Muislamu hutakiwi kuchukua ripoti na ukaziamini 100% pindi anapokuletea mtu habari hizo. Katika suratu Al-Hujurat Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapokujieni fasik akakuleteni habari yeyote, atakayekuleteni habari ambazo si nzuri, basi fanyeni utafiti, msikubali moja kwa moja eti kwa sababu fulani mimi ninamwamini yeye ndiyo kaniletea habari hizi. Antusibu qauman bijahala, msije mkazikubali na kuziamini mkachukua hatua ya kwenda kuwadhuru watu kwa ujinga, fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, baadaye baada ya kujua ukweli mkajuta kwa sababu ya yale mliyoyatenda. Suleiman anatupa mimi na wewe darsa tosha. Alimjibu askari wake, kiongozi wa ndege wote, mzee Hudhudi ambaye jina lake sahihi anaitwa Ambar, alimwambia hivi, sanandhur. Allahu akbar, sanandhur, tutaangalia. Asadaqta am kunta min alkadhibin, umesema ukweli au na wewe siku hizi ni miongoni mwa wasema uongo? Allahu akbar. Sanandhur, tutaangalia. Asadaqta, umesema ukweli, am kunta min alkadhibina, au wewe siku hizi umekuwa miongoni mwa wasema uongo. Ndugu Waislam, kwa nini ameanza na ukweli? Kwa nini akusema tutaangalia umesema uongo au umesema ukweli? Hakusema hivyo, bali amesema umesema ukweli au umekuwa miongoni mwa wasema uongo. Kwa nini? Qaddama sidqa ala alkadhib, ametanguliza ukweli kabla ya uongo. Kwa nini? Wanasema wanawazuoni, aslu linsani an yakuna sadiqan, asili ya mwanadamu na kiumbe yoyote.
Asili yake anavyotakiwa kuwa na Mungu awe mkweli, na ndio maana Suleiman akatanguliza ukweli kuliko uongo. La kwanza. La pili, alipozungumzia ukweli aliileta kwa mufrad. Nadhani wasomi wa lugha watakuwa sambamba na mimi katika hili. Kasema asadakta kwa mufrad, lakini alipozungumzia uongo hakusema asadakta am kadhabta, akayaleta yote kwa mufrad mufrad. Hapana, aliileta ukweli kwa mufrad na uongo akasema amkunta minal kadhibin. Kadhibin akaileta uongo kwa uwingi. Kwa nini? Ni faida tosha kwamba idadi ya wasema uongo ni wengi zaidi kuliko wasema ukweli ulimwenguni. Na ndio maana Suleiman alipozungumza ukweli alizungumza kwa umoja kwamba wasema kweli ni wachache, pamoja na kuwa wachache hawapendwi katika ulimwengu, na wasema uongo ndio wengi zaidi. Nisingependa kuingia sana katika lugha, lakini pia istifhamu zilizokuja hapa zina maana kubwa. Kasema asadaqta, istifhamu kwa hamza, am kunta minal kadhibin. Hakusema asadaqta au hal kadhabta. Ni akhbari ambazo pana nisingependa kuwachanganya watu. Ndugu Waislamu, utafiti aliotaka kufanya Nabii Suleiman, alitaka kumtuma Hudhudi mwenyewe akafanya kazi hiyo. Kwanza anafahamu njia yenyewe ya Sabai, alishaenda. Pili, anamjua vizuri Balqis alivyo, akaona bora ampe mwenyewe kisu chake cha kumchinjia, kama ni muongo basi ndo kajimaliza yeye. Utafiti wa kwanza, Nabii Suleiman anaandika barua, kamkabidhi Hudhud, ndege, kiongozi wa ndege Hudhud mwenye jina la Ambar, idhhab bikitabi hadha, chukua barua yangu hii, faalqih ilaihim, ukawatupie, kamtupie mfalme Balqis. Thumma tawalla anhum, kisha rudi kidogo, jifiche sehemu, fandhur madha yarjiun, ili ujue jibu gani atalitoa bibi Balqis pamoja na bunge lake. Ndugu Waislamu, Hudhud akaondoka na barua ya Nabii Suleiman, barua yenye maneno machache, herufi mistari miwili, maneno yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Ameikamata kwa meno yake, huku akiwa anakata anga na upepo kwa mabawa yake, huku akiwa anamtukuza Mungu. Bwana Hudhud, kumbuke Ijumaa iliyopita nimekwambia Hudhud ni mwana wa tauhidi mzuri, ni kiumbe ambaye ni ndege, ni katika jamii za wanyama, lakini ni mbora kuliko mamilioni wa Waislamu wa zama hizi. Anapeleka ujumbe kwa Bibi Balqis. Alipoingia alimkuta katika jumba lake, katika kasri yake, akiwa amezungurukwa na mawaziri na wabunge na wakubwa wote, wanajadili vikao vyao, maendeleo ya mji wao. Akaona si busara kupeleka barua katikati ya watu, akategesha sehemu. Kikao kimeisha, Bibi Balqis anaelekea katika nyumba yake kwenda kupumzika. Hudhud anatangulia na kumsubiri katika dirisha la chumba chake, askari wa Nabii Suleiman alayhi salam. Bibi alipoingia chumbani akamshuhudia ndege yupo katika dirisha lake, akachukulia ni kawaida ndege tu wanaingia popote, lakini Hudhud akamuonyesha maajabu na muujiza wa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa anamuona, alimsogelea na kutupa barua ya Nabii Suleimani katikati ya kitanda chake, jambo ambalo limemshangaza. Akaona ajabu, maisha yake hajawahi kukutana na vitu kama hivi. Isitoshe yeye ni Balqis, mfalme wa Yemen. Isitoshe mama yake mzazi ni jini. Wanawazuoni wanasema mmoja katika wazazi wake hakuwa binadamu. Ndugu Waislamu, akafungua barua ya Nabii Suleiman. Bwana Hudhud kashaondoka, lakini kabanza sehemu kwa kufuata amri ya Suleiman. Sikiliza majibu atakayotoa, usiende mbali sana na usiwe pale pale ukasikilizia majibu yake.
Akafungua, tazama barua ina maneno gani? Innahu min Suleiman, kutoka kwa Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Baada ya anwani hii maneno yenyewe alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Maneno haya tu, tafadhalini acheni ibada zenu za shirki haraka kabisa, msipinge amri yangu. Ninakuhitaji wewe bibie na wenzie wote mfunge safari kutoka Yemen muje Palestine kuja kusilimu, kumkubali Mungu mmoja, kuachana na ibada za kishirki, ibada ya kusujudia jua kinyume na Mwenyezi Mungu. Maneno machache lakini ina maana kubwa. Bibi Balqis alipoyokota barua hii akacheka kicheko cha kushangaa. Ni nani katika ulimwengu huu ana uwezo wa kumtuma mjumbe wake wa kusambaza barua kama huyu Suleiman? Taban alikuwa akisikia habari zake kwamba kuna mfalme kwa Palestine anatisha, anazungumza na upepo, anazungumza na sisimizi, majini wanafanya kazi kwa amri zake. Sasa leo anashuhudia mwenyewe moja katika muujiza alizopewa Suleiman, ndege analeta ujumbe wala si wanadamu. Alichofanya haraka akaitisha kikao. Na ndivyo hivyo unavyotakiwa kuwa kama kiongozi wa pahala popote pale, uwe kiongozi wa kampuni au kiongozi wa shirika au kiongozi wa nyumba au kiongozi wa ofisi yoyote au kiongozi wa taasisi ya kidini au kiongozi hadi msikitini. Jambo lolote lile lazima ufanye shura na wenzio. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Shura, waumini wa kweli ni wale ambao baada ya kusimamisha sala tano, wa amruhum shura bainahum, mambo yao hawaendeshi kienyeji, bali wanakaa shura kuyajadili. Balqis anatoa amri kwamba kikao cha dharura, haraka tukutane. Wakubwa wote wanarudi. Sikiliza Balqis anawaambia nini wenzake? Ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim, enyi viongozi wenzangu, enyi waheshimiwa, hakika yangu siku ya leo nimeletewa kwa kutupiwa tena kitabu kitakatifu, barua takatifu. Allahu akbar! Anasifu barua ya Suleiman kwamba ni takatifu. Kisha anasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sikilizeni ujumbe na usoma, umetokea kwa Suleiman, ina anwani ya bismillahir rahmanir rahim. Maneno yenyewe anatutaka mimi na nyinyi twende tumjue Mungu mmoja tukasilimu kwake, tuache ibada za kuabudia kinyume na Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, huenda mtu akajiuliza kwa nini Suleiman katanguliza jina lake kabla ya jina la Mwenyezi Mungu? Kwa nini akusema bismillahir rahmanir rahim innahu min Sulaimana, kutoka kwa Nabii Suleiman? Wanawazuoni wanasema Balqis alikuwa hamjui Mungu. Ni vigumu sana kumwambia mtu jambo la mtu asiyemjua. Akaona kwamba amjulishe anwani ya kwanza iwe jina lake, kwamba hii barua imetoka kwa Suleiman. Alafu akatumia jina la Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba itikadi yake ya kidini, kwamba yeye nani Mungu wake. Asije Balqis akadhania kwamba Suleiman anamkataza asiabudu jua isipokuwa aje amwabudu mwezi, labda ndiye Mungu wa Suleiman. Kwa hiyo ndio maana akaleta jina la Mungu amjulishe Mungu mwenyewe ni nani, mwenye sifa zote njema, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Kwa hiyo hakutaka kutanguliza jina la Mungu kwa sababu yeye hamtambui Mungu. Hili la kwanza. La pili, wanawazuoni wakasema Bismillahir Rahmanir Rahim ndio ilikuwa anwani ya barua. Hata barua unapoandika kushoto utaweka anwani ya yule uliyomtumia au anwani yako, kulia utaandika hivi, alafu katikati pale utaanza yahusu kadha na kadha. Sasa wanasema kwamba kutoka kwa Suleimani ndio ilikuwa anwani, yahusu ndio ilikuwa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwamba barua yangu hii yahusu mjue huyu Mungu ambaye ni Ar-Rahmani Ar-Rahim. Ndugu Waislamu, anataka ushauri wake Ushauri kutoka kwa nani? Kwa viongozi wenzie. Watamshauri nini? Huyu ni mfalme anatisha, anamiliki jeshi la ajabu, anatia mikwala kwamba twende tukasilimu, vinginevyo itakuwa hatari. Mnanishauri nini? Kwa sababu anawaambia wenzie, aftuni fi amri, hebu nipeni fatwa, nipeni ushauri juu ya haya yaliyonikuta. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, kwani mimi kama mfalme pamoja na ufalme wangu siwezi kuhukumu jambo mpaka nyinyi mshuhudie, muwepo. Alikuwa ni mwanamke ni wa ajabu, mwanamke ana akili, mwanamke anaweza akawa sawa sawa na wana.